Mpenzi mtazamaji wa Global TV, Global TV tayari imefika eneo la Msasani, bonde la Mpunga, na tunaweza tukasema ni Msasani, kati ya Msasani mpaka wa Msasani na Mikocheni, ambapo kuna uvamizi ambao umetokea ndani ya nyumba ya mwanadada Alice ambaye ni mjane na kufanyiwa vitendo ambavyo havikustahili hata kama kulikuwa kuna kitu ambacho wanakitaka ndani ya nyumba hii. Ungana na mimi Imelda Mtatu tukazungumze na Alice tujue chanzo ni nini au nini ambacho kimepelekea mpaka kufikia hatua ya kufanyiwa vitendo vya namna hiyo. Pole dada.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Alice Pascal Haule.
Ilikuwaje? Maana kwenye video inaonekana unavutwa, mtoto wako wa kike naye anaburutwa, anavutwa.
Ndiyo, kilichotokea ni kwamba huyu mtu ametuma watu waje kuvamia kwenye nyumba ya kwangu na akapita na barua anayosema ameipata kwa mkuu wa wilaya inayoeleza kwamba mimi ni mvamizi, nimevamia nyumba yake. Lakini kiukweli hii ni nyumba yangu mimi na marehemu mume wangu ambayo tumeanza kuishi hapa tangu mwaka 2008 ndo tulinunua hii nyumba ikiwa mpya. Nimezalia watoto wangu karibu wote hapa. Mume wangu amefariki kama miaka inakaribia miaka 3 tangu mwaka 2022. Na siku zote hizo nimekuwa nikiishi hapa. Anadai kwamba yeye nyumba hii amenunua na mimi na mume wangu tulimuuzia, lakini nimekataa kuondoka kwenye nyumba, kitu ambacho sio kweli. Yeye alikopeshana, alikuwa anafahamiana na mume wangu enzi za uhai wake kama wafanyabiashara wanaofahamiana na kama marafiki, akamkopesha mume wangu kiasi cha pesa taslimu milioni 150 miaka mingi iliyopita, ambayo mimi sikuwepo, ni biashara ya wababa na wababa. Lakini baadaye nilikuja kujua, kesi ikaenda mahakamani, mahakama ya ardhi Mwananyamala, ambayo document zote zipo, na ile kesi iliisha kwamba mume wangu alimlipa pesa zake, na alivyomaliza kulipa, mimi nilikuwa naendelea kuishi hapa nyumbani kwa amani, kwa sababu kabla ya hapo alishawahi kufanya mgogoro, mimi nikaenda kuweka caveat Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo hii nyumba iko under caveat mpaka leo, lakini ametumia mkono wake mwenyewe anavyosema yeye ni mtoto wa mama na anaweza kufanya chochote anachokitaka kwenye hii nchi. Kwa hiyo ametumia mkono wake binafsi, na siwezi kusema ni mkono wa serikali, kwa sababu mimi nilipopata hizo taarifa nimekimbilia polisi. Nimepata taarifa nikakimbilia polisi, kwa sababu watu wa serikali za mitaa walimkatalia kumpa kibali cha kuja kuvamia, lakini yeye aliwajibu kwamba oda imetoka kwa mkuu wa wilaya na lazima avamie. Kwa hiyo amevamia mahali hapa bila mjumbe kuwa na taarifa yoyote, na mimi nilipokuwa polisi nikisubiri msaada, majirani wakanipigia simu kwamba nyumba yangu tayari imevunjwa, na mimi hapa niliweka wapangaji wangu ili niweze kusomesha watoto, kwa sababu mimi ni mjane, nina watoto wadogo ambao bado wanasoma, na hii nyumba ndio tegemeo langu pekee ninalolitazama kusomesha watoto. Nikakimbilia polisi, polisi wakaniambia nenda kwa mkuu wa wilaya. Sasa kwa kipindi hicho napata taarifa nyumba imeshavamiwa na polisi wanasema nenda kwa mkuu wa wilaya. Nikaacha kama ilivyo, nikakimbia mtu niliokuwa naye, nikapanda bodaboda. Tumefika hapa na mtoto, tumekuta wamevunja nyumba, wale watu waliowaleta kampuni wameiba laptop, wameiba simu, wameiba pesa za hawa wapangaji wangu ambao si wa Tanzania, na wametudhuru. Tuna majeraha hapa, wamenipiga majeraha kama mnavyoyaona, mengine wako sehemu zuku za siri siwezi kufunua. Nikajibanza kwenye meza mnayoiona nyuma yenu. Wamejaribu kunibeba watu kama wanne, lakini sijui hata nguvu nimepata wapi. Ndipo nikawa napaza sauti, majirani wakaja kutoa msaada, wakaondoka wakasema wanaenda kuleta jeshi kubwa zaidi kuja kunitoa hapa. Lakini kiukweli hata mahakamani nimeshaenda kufungua kesi, na kesi ya kwanza nilivyofungua wakawa wameniambia kwamba natakiwa ni mkopi anaye kamishna wa ardhi kwamba nimefungua bado kuna mapungufu. Wakasema wanataka kutupilia mbali kesi yangu. Walipotoa tangazo hilo siku hiyo hiyo mimi nikafungua kesi nyingine tena. Kwa hiyo yeye alikuwa amechukua huu mwanya wakati mimi nikiendelea na kumkopi kamishna wa ardhi ambaye alitakiwa pia ahusishwe, ndipo amekuja kuvamia kabla shauri hili halijafika mwisho. Kiukweli ninasikitika kusema kwamba Huyu mtu amefanya vitu vibaya sana na watu wateja wangu wameibiwa, wameumizwa, na mimi kama mama sina sehemu nyingine ya kupazia sauti, naitegemea serikali yangu tukufu na Mama Samia ambaye ni mama kama sisi, atitazame hili shauri langu, ambaye anatutesa na anatufanyia vitu vibaya na bado hakukuwa na namna yote ya kuweza kumzuia. Sina mengi naweza kuongea, naomba msaada kwa serikali yangu tukufu na rais wangu Mama Samia, kama unanitazama, nipate msaada kwa sababu ninachotafuta ni haki yangu. Sijawahi kuuza hii nyumba wala sijawahi kukopeshana na huyu baba. Ni vile ameona mwenzake ameshafariki, amefanya alivyovifanya ili kuhakikisha ananinyang'anya haki yangu na watoto.
Katika kukopeshana kati ya marehemu mume wako na madai ya milioni 150, lakini hii nyumba iko hapa unasema Msasani, bei ya nyumba huku ni bei ya ghali sana, labda kuanzia bilioni 1 na kuendelea.
150. Ndiyo, thamani ya nyumba hii ni kama bilioni 2 na kitu kwa sasa.
Sasa bilioni 2 kwa kitu ndani ya milioni 150, kwa kweli labda kulikuwa kuna namna yoyote kama ya kuweza kumlipa kama anadai hajalipwa.
Alivyodai yeye alikuwa anakataa kwamba yeye hajalipwa wakati dokumenti zote zipo, lakini pia anasema kwamba kwa sababu yeye ameshafanya utaratibu na akaibadilisha hii nyumba kule ardhi kwamba inamsoma yeye, anadai kwamba kama ninahitaji chochote yeye tayari ameshatengeneza hati, kwa hiyo nyumba itakuwa ya kwake. Kama nahitaji msaada basi anisaidie kama milioni 100 niende vijijini nikaanze maisha, kwa sababu yeye nyumba tayari yeye ni ya kwake na hamna mtu anaweza kumnyang'anya. Kwa hiyo hakuna namna ambayo ingewezekana wala kukaa kwamba apewe pesa, au hata kama anakataa kwamba hajalipwa, labda angekuwa na nia kwamba ni mtu anayehitaji pesa, angeweza kukubaliana na sisi kwa namna yote ile, lakini anachokitaka ni kudhulumu haki yetu ya nyumba.
Na hao watu ambao wamekuja kuvamia ni kutoka kampuni gani?
Hii kampuni kwa majina sijaishika kichwani, lakini document yao tupo nayo, tutaweza kuwaonyesha hapo kwenye simu, kwa sababu hawakukubali tu kuitupa ile karatasi.
Na kwa mkuu wa wilaya, kama barua ambapo mlisema awali kwamba inasema kwamba mmevamia hii, kwa nini wameandika hivyo na wakati nyie ni hasa ndio wamiliki halali wa hii nyumba na umekaa toka mwaka 2008 na mmenunua wewe na marehemu mume wako?
Hata sisi kiukweli tunashangaa kukuta barua inasema kwamba sisi ni wavamizi, kwa sababu hata ushahidi upo na majirani zetu kwa miaka niliyoishi hapa, si kwamba tumevamia. Mimi niko hapa na hati zipo zinazoonyesha kwamba sisi tulinunua hii nyumba na miaka yangu yote na watoto wote wamekulia hapa.
Pole sana. Na sasa hivi sasa nini kinaendelea?
Kinachoendelea ni kwamba ni mahakamani, kwamba process iko sasa hivi inaendelea kuona kama tunaweza kupata hiyo stop order, kwa sababu kesi bado inaendelea. Lakini pia tuko hapa kwa sababu tumeshindwa kufanya chochote, tunaogopa kwamba tukijaribu kuondoka anaweza kutuvamia tena. Kwa hiyo tuko hapa, mtoto amerudi polisi kwenda kuomba zaidi msaada wa polisi.
Pole sana.
Asante sana.
Mimi ni mjumbe shina namba 23 Msasani, Bonde la Mpunga. Kwa jina naitwa Bwana Festo Makweta. Kwa kweli mwenye nyumba huyu ni marehemu, alikuwa anaishi hapa, baada ya muda akahamia akaenda Mbezi, mke wake akawa anaishi hapa siku zote hizi mpaka anafikia hatua ya kupangisha wapangaji wa chini. Sasa mimi nilikuwa sielewi kama kulikuwa marehemu aliacha deni. Hiyo nilikuwa mimi sijui. Niliona tu siku moja nikampigia simu, bwana, mbona umepangisha hujanifahamisha? Akasema mimi nimepangisha Wachina hawa hamna tatizo mjumbe, niliongea na mtendaji wako wa kata na mwenyekiti. Basi hakuna tatizo. Sikutaka kufuatilia zaidi hapo. Sasa hatimaye leo ndio niko nyumbani nikaletewa ujumbe, bwana, hebu fika mara moja kwa mama pale anafanyiwa fujo kwenye nyumba yake. Basi mimi kufika hapa nikakuta vyombo vimetolewa nje na Wachina wako nje wanahangaika hangaika tu, na mama ameumizwa vibaya, amechubuliwa chubuliwa sana, amesukumwa sukumwa. Kwa hiyo hilo ndio lilotokea kwa leo.
Na wewe ni kama mjumbe wa eneo hili unamjua Alice kwamba alikuwa hapa na mumeo tangu kitambo.
Ndio Aliishi hapa Alice pamoja na mume wake toka muda mrefu, mpaka na watoto wanafahamu, wakiwa na shida au zinahusiana na mjumbe, wanafika nyumbani kwangu naandikia barua ambazo zinatakiwa bila matatizo.
Sasa kama mjumbe, kutokana na sakata hili lilotokea hapa na huyu mama kudhalilishwa pamoja na watoto, kwa wewe mjumbe, ni hatua gani ambayo umefanya?
Mimi nimeshindwa kuchukua hatua kwa sababu gani? Mimi ninavyofahamu kama kuna malalamiko yote yale, ila tu nadhani kuna baadhi ya viongozi wanadharau mjumbe, maanake nini? Mimi najua kama kuna matatizo ya katika mtaa, unaenda kwa mtendaji, mtendaji anakwambia kamuone mjumbe. Wangekuja kwangu kuniambia bwana, pale pana tatizo, sisi tunadaiana na nini, tungekaa chini kuweza kuongea. Lakini kitendo cha kuvamia na kuweza kuharibu vitu vya watu na kufanya mambo ya ajabu ajabu, kumuumiza mwenye nyumba, hichi ni kitendo kibaya na sio kizuri na sio utaratibu. Ila kama kuna wakubwa ambao wanatumia nguvu zao kutokana na madaraka yao, wanatumia makosa makubwa. Kwa sababu gani? Mjumbe mmemweka wa nini? Maana yake nini? Hichi nalani sana. Mjumbe ni mtu muhimu. Kama ni mtu muhimu mmemwona, basi utaratibu wote katika mtaa lazima apate taarifa mapema kusudi muweze kukaa mjadili nini mfanye katika hili iliyotokea, kuliko watu wanatoka wajikani wanafika wanavamia nyumba wanafanya fujo. Kwa hiyo nawasihi viongozi au wananchi kiujumla wa serikali ya Tanzania, mjumbe achukuliwe uthamani wake. Kunatokea tatizo, mjumbe lazima apate taarifa na mjumbe atawaita wenzake walitatue vipi, kwa sababu mjumbe ndio anaowajua kwanza watu wa mtaani kwake. Mtu mgeni tu anatoka huko ni ngumu, hawezi kumjua. Bwana, hata wapangaji, unapopanga nyumba katika mtaa hakikisha mjumbe anakuwepo. Lakini mjumbe leo anadhaulika. Sasa mimi hili limetokea juu juu, lakini mimi namfahamu mwenye nyumba marehemu na mama mwenye nyumba namfahamu. No. Sasa kwa undani zaidi mimi hapo sielewi.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kusikiliza hadithi hii ambayo kwa kweli inaumiza. Shime, serikali yangu tukufu mngeweza kuliangalia upya ili kuweza mama ambaye ni mjane pamoja na watoto wake waweze kupata haki na waweze kukutanishwa na ambaye anayedai atafutiwe namna, kama kweli kulikuwa kuna deni alipo, ili basi waachiwe sehemu yao ambayo ndiyo sehemu ambayo anaitegemea pekee kuwasomesha watoto wake. Mimi naomba nikushukuru. Ni mimi Melda Mtema, endelea kutazama.